Latif. Kabla ya dua ya mwisho nitoe faida kidogo. Hizi ya Latifu hizi jitahidi kila siku pata mara 129. Mara 129, usisahau. Kuna watu wanapenda kuuliza tupe dalili, tupe wewe ujue, na akisema na Allah subhanahu, na wanachuoni pia ni dalili. Juaje mtume bila wanachuoni wewe? Kwa hiyo wanachuoni kuna baadhi ya mambo mengi nayo wametusaidia kutokana na kuna vitu vinaitwa tajriba, kuna vitu mujarrabati, ndio wanakuambia fanya hichi hadi unainga unakosa mazuri, wenzio tunayapata. Tajriba ni experiment, na Waislamu ndio wenye Kiswahili inaitwaje experiment doctor? Majaribio. Majaribio. Uislamu haukukataza kujaribu. Sisi ndio wenye laboratory, sisi Waislamu ndio asili yake sisi kutesti, kujaribu, kupandanisha hiki na hiki kinatokea kile, hiki na hiki kinakuwa hiki. Tunawaachia wazungu, sisi wenyewe tunabaki lete dalili, lete dalili. Sema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, malaikatu wa ulul ilmi. Wanachuoni Mungu amewataja kwamba Mungu ameshuhudia kwamba yeye ni Mungu, malaika ameshuhudia kwamba yeye ni nini, na wanachuoni pia wameshuhudia kwamba yeye ni nani. Umeona Mungu amewataja ulul ilm. Kwa hiyo mtu mwenye elimu usimvuke, huyu ana elimu usimvuke, chukua maisha yako kwa mwenye elimu. Lakini wazungu bwana wajanja wamefanya mmekuwa jamidi. Kwa hiyo kwa kujua kwamba wewe na mimi hatuna uelewa wa kuyaelewa moja kwa moja maneno ya Mtume Muhammad, miongoni mwa sana sana ni ya Latif ya najitahidi kila siku ipate mara 129 kila siku, tajriba. Lakini kuna vitu mwaka ndo tunauanza huu, tuseme kabisa, misikiti mingi. Hata jana niliswali msikiti mmoja magharibi huku, niliitwa kufungua darasa. Baada ya magharibi hamsemi ile la ilaha illa hu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli. Semeni, imethibiti hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema kila anavyoamka na kila anavyoingia jioni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10, kana lahu adlu raqbatin min waladi Ismail, ni sawasawa na kwamba kamwacha mtumwa mmoja katika watoto wa Ismail. Wa kutiba lahu 10 hasanat, na anaandikiwa mema wa anhu 10 sayiat, na anafutiwa mema 10, yani madhambi 10. Wa rufi'a lahu 10 darajati, na ananyanyuliwa daraja 10. Wa kana fi hirzin minashaitani fi yaumi, na siku ile shetani yamchezei, shetani akugusi, atawagusa wasiosema maneno hayo. Kwa hiyo asubuhi sema hiyo, na ikiingia magharibi sema hiyo, ukiamka asubuhi sema hiyo, ikiingia magharibi sema hiyo, mpaka unakufa. Kila siku unapata thawabu 10, unafutiwa madhambi 10, unaandikiwa umemtoa mtumwa mmoja.
katika waladi Ismail, lakini shetani anacheza mbali na wewe. Ndio utajikuta kama ulikuwa una uteja wa kuvuta bangi, una taratibu, una uteja wa shetani haji tena. Ndio wazee wetu misikiti yote ilikuwa kuswali baada salamu tu, baada ya kwa kuja fursa. Leo mimi nazungumzia fursa. Assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Imamu anaanzisha la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La, wenyewe tena walikuwa wanaitia kwa nyimbo La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Walikuwa wanafanikiwa wazee, walikuwa wanafanikiwa wale, kwa sababu siku nzima hana shetani. Na magharibi mwaka huu unaposwali mwambie imamu wako, vipi ile hadithi huijui? Tunazi fursa. Nimeona niaseme hayo leo Niaseme hayo Jumaa yetu ya mwanzo. Hata walumaibu saati lati anta fiha, mambo ya kuficha ficha elimu, soma elimu ndo hizi na hizi tajriba zitumieni. Nenda leo kaseme ya Latifu Latifu mara ngapi? Mara ngapi? 109. Mungu anakuondoshea yale mengi ya mazito aliyokuandikia, kwa sababu unajua hapo katika maisha yako kuna mambo Mungu amekuandikia yale. Kwa hiyo ukisema, umeelewa? Mungu anayaondosha yale mazito, na ndio maana waliitumia sana wazee ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Hata salatu ala nabii zao zilikuwa zina ya Latifu ndani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ila nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi. Maana ilahi la nas'aluka raddal qada'i, Mungu hatukuombi kurudisha nyuma qadha, kwa sababu kuna mambo ushatuhukumia yatatukuta. Bal nas'aluka lutfa fihi, tunakuomba upole katika hayo. Tunajua kama wanadamu na sisi ni waja wako, kuna uliokwisha tuandikia, sisi hatukwambii hayo yasiwe, yawe kwa mipango yako, lakini sisi kama waja wako madhaifu, nas'aluka lutfa, tunakuomba upole wa hayo. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatufanyi hayo, yale mambo yakija yanakuja mazito mazito vile vile na uzito wake. Tumswalie Mtume. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.